Swali jingine ni mchezo ambao mnatarajiwa kwenda kucheza dhidi ya Namungo Football Club. Tutarajie mchezo wa namna gani? Lihali kocha wa klabu ya soka ya Namungo Football Club Pep Guardiola Juma Ramadhani Mgunda amezungumza na kusema ya kwamba hautokuwa mchezo mwepesi kama ambavyo Simba wanavyofikiria. Tunahitaji alama tatu kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya kutokushuka daraja.
Moja, kwanza tunakwenda kucheza na timu ambayo tunaiheshimu, niseme ni timu kubwa. Ukiacha Simba na Yanga, ni timu ambayo imefanikiwa katika zile timu za level ya kati kutoka Tanzania, ndio timu ya kwanza ndani ya misimu yake hii takriban ambalo tunaliona soka la Tanzania sasa linapanda, ndio timu ambayo imeweza kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kutoka Tanzania, si wengine bali ni Namungo Football Club. Leo unapoizungumzia Namungo, Namungo ndio ambao wamewahi kuwa wawakilishi katika zile timu middle team ambazo zimefikia hatua hiyo, ukiacha Simba na Yanga. Labda kama nitakuwa nimesahau, unaweza ukanitajia ni timu gani nyingine ambayo imepata kufika hatua ya makundi ya shirikisho kwa Tanzania.
Kwa Tanzania.
Kwa hiyo uone tunakwenda kucheza na timu ambayo tayari ilishapiga hatua kubwa zaidi. Namungo ni timu ambayo tunawaheshimu, wanafundishwa na mwalimu ambaye yuko katika class kubwa katika makocha wanaotoka katika nchi ya Tanzania au makocha wazao. Kwa hiyo tunawaambia Namungo tunawaheshimu, tunakwenda kucheza nao siku ya Jumatano tarehe 19 katika uwanja wa Stadio Majaliwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Namungo kwamba lengo la Simba na nia ya Simba anahitaji pointi 3 kutoka kwa Namungo. Na wana Simba tumejipanga kuanzia mashabiki, viongozi, wachezaji na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba tunakwenda katika uwanja wa Majaliwa Stadium kwenda kuchukua pointi 3 na hatimaye tuweze kuwa na pointi 50. Tubakize mechi moja ambao tutajua sasa tunaenda kufikia, ambao wenzetu leo wanacheza mechi yao ya 50. Hili sasa tuje tuangalie baada ya mechi zao, sawa, hizi mbili ambazo leo wanatangulia mchezo mwingine na sisi mechi zetu zinazofuata, tuangalie nani kafanya nini na nani ana nini mkononi. Kwa mimi niwaambie wana Simba, twende tukiwa tuna pressure, tukiwa tuna wasiwasi, tukiwa na wachezaji ambao wanajitambua, wanajua majukumu yao. Msimu huu tumesajili wachezaji ambao wanatupa vitu ambavyo hatukutaraji, tofauti na msimu ulioisha. Kwa mimi niseme tu kwamba sina shaka, sina leo utakuwa mchezo mgumu, lakini mwisho dakika 90 naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba anakwenda kuchukua pointi 3 katika uwanja wa Majaliwa Stadium.
Unawaona leo hii umewazungumzia wapinzani wako wanakwenda kucheza mchezo wa pili, unaona labda dalili zozote za wao kutoa alama zingine tatu na kujitengenezea mazingira mazuri ya kukaa kileleni?
Sitaki kuzungumzia mechi ya mtoto wa shangazi na mjomba. Sihitaji kuzungumzia mechi ya mtoto wa shangazi na mjomba.
Allah.
Ni mechi ambao tunawaachia wenyewe kama ndugu wanaojuana.
Kwa nini mnasema ni ndugu?
Nasema hivi, sitaki kuizungumzia mechi ya mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi. Maana yake kwamba mjomba pamoja na mama ni watu ambao wamezaliwa wametoka tumbo moja. Lakini hao mjomba naye akaja akazaa mtoto, mama naye akaja akazaa mtoto. Hao wanaitana mtoto wa mjomba na shangazi, kiasi kwamba hakuna anayeweza akamwacha mwenzie, ni lazima huyu atambeba mwenzie ili wafike safari wanayotaka. Kwa mechi ya mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi sihitaki nizungumzie, tuwaachie wenyewe mechi yao, wakajifungie kwenye kisiwa chao, wao wenyewe watajua nini ambacho watakacho. Tunazungumzia mechi ambayo tayari mechi ambayo tunajua kabisa kwamba nini kinakwenda kutokea sha.
Nani anashinda?
Ndio maana nimekwambia hiyo ni mechi ya mtoto wa shangazi na mjomba.
Ikitokea Singida akaondoka na alama tatu,
Turudi kwenye mechi ya awali. Ilikuwaje pale Zanzibar?
1-0 Pacome Zouzoua.
1-0. Mechi hiyo si ndio mechi ya kwanza inakwenda Singida? Si inakwenda nani? Inakwenda Zanzibar. Sawa. Singida amefanya nini? Alipigwa. Sio? Alikuburuka lakini mwisho alipigwa. Kwa hiyo mimi hiyo mechi sitaki kuzungumzia. Najua kilichotokea Zanzibar ndio kinakwenda kutokea
Leo KMC.
KMC. Lakini pili, na ndio maana uliona kilichokwenda kutokea Zanzibar, mwalimu aliyekuwa mwalimu wakati ule Patrick Aussems akisaidiana na mwalimu msaidizi wake ambaye alikuwa anaitwa Dennis Kitambi, uliona namna ambavyo alikwenda kutoa bato kubwa sana, lakini mwisho wa siku yule mwalimu akaondolewa. Sasa naomba niambie, ukiacha mechi ile ambayo Singida Big Star aliyofungwa na Yanga, kuna mechi nyingine kwa wakati ule ambao Aussems alifungwa nyingine? Hakufungwa, sio? Lakini unakaa unajiuliza kwa nini walimuondoa Aussems? Kama Aussems ndio mechi pekee dhidi ya Yanga ndiye alifungwa. Nadhani mechi zingine zilizokuwa zilifuata ni draw tu. Lakini hatukuona sababu ya kumfukuza Aussems. Leo wamemleta mwalimu ambaye alishindwa kazi pale Coastal Union, David Ouma. Nadhani alikuwa nani? Coastal Union, sio? David Ouma, baada ya timu kutokwenda hatua inayofuata, mwisho wake wakamuondoa. Ndio yuko, si ndio yuko pale? Wanamuita kaimu kocha mkuu. Leo akaizuia yule David Ouma, akaizuia, akawazuia Young Africans kupata point 3. Hiyo ni mechi ya mtoto wa shangazi na mjomba, brother. Tunajua nini kinachoenda kutokea. Watu wa mpira tunaelewa, kwa sababu sisi watoto wa mjini tushajua kile kinachoenda kutokea. Tuiache hiyo mechi, tusizungumzie bwana. Wao waende wakamilishe leo wapate pointi zao ngapi? 52 sijui. Leo sio wanakwenda, si unasikia wanavyoongea kina Nasolo. Leo wanakwenda kukamilisha wapate pointi 52, wakae kileleni zaidi ili baridi ili wapige vizuri wanavyosema. Kwa hiyo mechi tusizungumzie ndugu yangu. Wewe tusubiri mechi ya Jumatano, mbungi ya maana tuone pale. Ndio.
Shukrani sana Haji.
E bana, karibu sana, tukutane kesho panapo majaliwa. Tuje tena tuizungumzie mechi ya Simba kuelekea Jumatano. Lakini mechi hawa jamaa mimi naomba tuiache kwa sababu hata mimi leo najua nini kinachoenda kutokea. Hakuna mwana Simba yoyote anayeamini kwamba hata Yanga leo anakwenda kupata sare. Hakuna mwana Simba yoyote ambaye anaamini kwamba leo Yanga anakwenda kukosa pointi 3. Tunajua kabisa wao pointi 3 leo. Tena usishangae kilichotokea juu Ijumaa, usishangae kikaja kikatokea leo.
Sita.
Kilichotokea Ijumaa mimi sijui kwani Ijumaa ilikuwaje?
Sita.
Basi usishangae kilichotokea Ijumaa kikatokea tena leo. Watu wanataka kwenda kutengeneza karamu. Mwisho wa siku
Kuna watu pale unajua,
sasa watu waliokuwa wanatakiwa waondoke tayari walishaondoka. Singida phone nane, Singida nani Big Star.
kuna mwamba anaitwa Soha. Kuna Sejipo Kuu. Kuna Maruf Shakei.
Kuna Kelvin Kiji, kuna mtoto anaitwa kuna mtoto anaitwa kiungo huyu Kevin Nation.
Kevin Nash.
Maana jina la kwanza linafanana na Kijili, kwa hiyo nimefananisha. Kevin Nation. Kiungo pale katikati, sio?
Wana mali.
Wakaizuia Yanga. Sijui. Kaka, sioni kabisa kwamba Yanga anaenda kwa sababu. Yaani hii ni karamu ya magoli.
Kuna yule golikipa yule aliyotaka kuomba uraia wa Tanzania. Anadaka zidi ya Diarra yule.
Sawa. Anadaka dhidi ya Diarra, tutaona.
Kuna ile midfield ile.
Wewe umeona hata mechi waliocheza kwao, kuna mechi ambayo walicheza kule na Kagera. Si uliona tu kama puchupuchu wamebebwa tu wale. Lakini tayari walikuwa wameshalala. Penalti ya jioni leo anakwenda kutoa penalti ya ajabu. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia tu kwamba sina pressure zaidi ya 100% kwamba Yanga anakwenda kuchukua pointi 3 na naona karamu ya magoli.
Shukrani sana.
Eh bwana, karibu tena.
Asante.
Karibu tena kwenye kijiwe chetu maarufu station. Tuko na ndugu zangu hapa na Solo na wengine. Kwa hiyo mimi nikukaribishe tena, ila tu nipende tu kusema kwamba tunaomba ndugu waandishi muwe makini katika kazi yenu hii ambayo mnaifanya, maana sasa hivi mambo yameshakuwa sio. Kwa hiyo sisi tunawaasa, mnapokuja kufanya kazi mnafanya kazi na jamii na familia mpira bila kujali huyu ni nani na huyu ni nani. Kwa hiyo sisi tunaomba mbaki katika kazi yenu, kwa sababu kazi yenu haichagui, inaenda katika wigo mpana. Lakini leo tunaona kuna watu ambao tayari wanakwenda kujitengenezea kijiji chao katika hizi hizi media. Kwa hiyo sisi tunatamani kwamba tuwaone muendelee kutanua wigo katika kuchukua kutafuta habari bila kujali huyu ni nani wala nani, ili maisha yaweze kwenda, habari ziweze kufika mbali zaidi, na ndicho tunachokihitaji katika media zote za Tanzania.
Shukrani sana.
Eh bana, karibu sana.